Na majaribio ya kwanza tulimpa kufundisha wakati fulani kule Shinyanga. Basi wamefanya vizuri. Asanteni sana, naomba mrudi. Kwa hivi tulikuja na hicho kitabu ambacho tulisema tukitengeneze kitabu kikubwa na kitabu cha ufupisho, na bado tutakuja na vipeperushi ambayo tutakuwa tunaviacha vipeperushi kila familia na kwa kila mtu. Kwa mpaka sasa tumekuja na kitabu kikubwa na kitabu cha ufupisho ambacho kitatumiwa na wale ambao watakuwa wanasaidia kueneza elimu ya haki za binadamu. Lengo letu kwenye kitabu hiki kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatoa uelewa wa uhakika juu ya haki za binadamu moja moja jinsi ilivyo, lakini pia tunaangalia kidunia zinatekelezwaje, kitanzania zinatekelezwaje na kiimani. Kwenye kile kitabu cha ufupisho kidogo kile tumetengeneza kwa Wakristu, tumeweka haki za binadamu kadiri ya tamko la haki za binadamu na mikataba ya kimataifa, alafu tukaweka Biblia kwa sisi Wakristu, alafu tukaweka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Waislamu inakuja haki za binadamu kadiri ya tamko la kimataifa, Qur'ani na katiba. Kwa vile vya ufupisho vitaenda kwa mtindo huo. Na hivi lengo letu ni nini? Tufundishe kwanza kama haki za binadamu lazima zipiganiwe kikatiba na kadiri ya mikataba ya kimataifa, lakini haki za binadamu zijenge tabia, kwa sababu lengo la maarifa haya ni kujenga tabia na utamaduni wa kuheshimu na kulinda haki za binadamu. Na ili kujenga utamaduni ni lazima tukubali kwamba kunahitajika kuunganisha na mafundisho ya dini. Kwa hivi kwenye hivyo vitabu mtakuta huo mtazamo. Na hiki ni kitabu. Wewe mkurugenzi, mbona unafundisha hapo? Mkurugenzi, unasikika unafundisha, wakusikii sasa. Kwa hivi hizi haki za binadamu, elimu yake, malengo yake makubwa ni kuweka uelewa wa kuzielewa vizuri, na baada ya kuzielewa vizuri zinapiganiwaje, na baada ya hapo tujenge tabia za watu, habits and behaviors. Mama Shamimu atawaeleza baadaye habits and behaviors za kuongozwa na haki za binadamu. Watu waone kwamba kufanya tendo hili ni kumvunjia mwenzako haki hii. Pamoja na kwamba kuna msukumo sisi kama viongozi wa dini, kuna kusema kwamba kutenda tendo hili unamuudhi muumbaji, lakini sasa hivi ufikirie kwamba kutenda tendo hili unamvunjia na kumharibia mwenzako utu wake. Na hivi mkataba wa kimataifa utakuwa umevunja kifungu hiki, katiba ya nchi yetu na sheria za nchi yetu utakuwa umevunja hapa, alafu ile sehemu ya maadili utakuwa pia umekiuka imani yako. Haki hizi za binadamu ni haki kwa sababu zinatokana na ubinadamu wetu, utu wetu ulivyo. Kwa hivyo vitabu vyetu hivi kitabu tulichokitunga ndio kinaleta hayo maarifa, na ni maarifa ambayo yanaweza katolewa kwa ajili ya watoto. Kwa mfano Tanzania sasa hivi tumesema haya makundi maalum, tunaona haki za watoto zinavyovunjwa. Kuna mikataba ya kimataifa, tuna sheria za nchi yetu, lakini ukisimuliwa nchi yetu sasa hivi hali ni mbaya juu ya haki za watoto, haki za kina mama, angalia wanavyouawa ovyo jamani. Lakini watu tuko tu tunakemea kinamna namna, lakini ule mkakati wa kusema ni ukiukaji wa haki msingi za kina mama hatuoni. Haki za vijana, haki za vijana wana haki ya kufanya kazi, ipo kwenye katiba, lakini tumeunda mazingira gani ya vijana hawa kupenda kazi hii na hii na hii na kujiweka kwenye kazi? Tuko tu tumeachia tu. Hawa ni watu wanahitaji kusaidiwa, ni wanyonge, ni makundi maalum. Kwa nini hayo wao watu watatu ni makundi maalum? Kwa sababu wana unyonge, wanategemea watu wengine ili wafurahie haki zao, wanategemea watu wengine ili wafurahie haki Zao, wanaitegemea jamii ili wapate haki zao. Mtoto mdogo usipomsimamia, usipompigania, hawezi kupata hizo haki zake. Alafu akina mama hali kadhalika, kwa akina mama vile vile tunaona sasa hivi ambavyo ni kama utamaduni umezuka wa kuwaonea tu. Sasa hii tunasema itakomeshwa kama watu watakuwa na uelewa wa kutosha wa haki za binadamu. Lakini juu ya vijana pia, juzi tulikuwa tunaongelea swala la Edmund, unajua mimi ni mwalimu, sipendi ikiwa anafundisha mtu anazunguka. Juu ya vijana, tukubali kwamba vijana tusipoweka mkakati mzuri wa kuwalea vizuri wanakosa dira. Kwa unapoona panyarodi tunawalaumu kweli, matendo wanayoyafanya ni matendo mabaya, lakini tujiulize sisi kama jamii haki zao tumezisimamiaje ili wasifikie pale? Panyarodi hawa wanatoka familia ambazo zikoje, zimekaaje? Kwenye familia kule zile haki za mama yake na baba yake zikoje? Kwa hivi haya yote makundi yasipoangaliwa unyonge wao, tukautambua unyonge wao, hawawezi kupata haki zao na tutaendelea kuwa na taifa lenye tatizo. Kwa hivi lengo letu ni kuhakikisha kwamba elimu inawafikia Watanzania wote katika ngazi ya familia na ngazi ya jamii kwa ujumla, na watu wajue sasa hizi sasa ni za kupiganiwa, na haki hizi za kupiganiwa zitakapoeleweka vizuri zitajenga utamaduni mpya wa Kitanzania wa kuongozwa na haki za binadamu kama tulivyoongozwa Watanzania na mila na desturi zetu. Tanzania tuna mila na desturi nzuri katika kila familia, kuna mila na desturi fulani zinaongoza. Sasa tunataka sasa haki za binadamu ziwe sehemu ya mila na desturi zetu ndani ya familia. Tumeona viongozi wa dini ndio wanaweza wakalifanya hili vizuri zaidi, na zaidi sana zitajenga mahusiano mazuri kwa raia wa Kitanzania. Kubwa sana ambalo tunataka pia malengo ya haki za binadamu liwafikie, pamoja na kufanya watu wazifurahie, lakini tunataka watu wajitawale, watawale nchi yao, kwa sababu bila kujitawala huwezi kuzipigania haki zako za msingi za binadamu. Bila kujitawala huwezi kufika kule, huwezi kuzipata hizi haki vizuri. Kwa hiyo tukaona kuna haki fulani za msingi sana lazima kila mtu azielewe vizuri. Kwa mfano sasa hivi sisi viongozi wa dini tumeona kwenye jamii yetu kumekuwa na unafiki wa kisiasa ambao hujawahi kutokea Tanzania. Uongo kweli? Uongo kweli? Unafiki. Yaani mtu unamsifia mkuu wa wilaya kana kwamba ni Mungu. Kwa sababu unajua ndiye anapitisha bajeti na kile kile kile. Jamani, tunaharibu nchi. Unafiki ni kitu kibaya. Kwa Wakristo mnajua, katika watu ambao Yesu mpaka dakika ya mwisho na mpaka wakamuua hakuelewana nao ni Mafarisayo, kwa sababu walikuwa na tabia ya unafiki. Yesu aliwapokea wadhambi wakubwa, watoza ushuru, sijui kina nani kina nani, wadhambi wakubwa aliwapokea, akawaambia sasa mbadilike, na akawaambia nenda usitende dhambi tena. Lakini kwa Mafarisayo aliwaambia ole wenu, shoka limeshawekwa, mtakatwa, kwa sababu walikuwa hawataki kubadilika. Sasa hiyo tabia ndio sisi tumeibeba Watanzania. Unafiki wa kisiasa Tanzania utaua taifa. Na ni kwa sababu gani? Watu hawajui haki msingi za kisiasa za ambazo ziko hata kwenye katiba. Soma ibara ya 21 na ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona jinsi gani wewe ndio unayoshika nchi kwa nguvu ya kura na majadiliano. Lakini watu kwa sababu hawajui wanadhani kujipendekeza na kuongea uongo ndio kunafanya mambo ya siasa yaende vizuri. Hapana. Sasa tukasema haki za binadamu lazima zitumike katika kujenga watu kujitawala ili tuweze kudhibiti tabia mbovu za kuvunja haki msingi za binadamu. Serikali yetu imeweka mipango mizuri sana ya watu kuzipata haki zao pale zinapovunjwa. Wameweka utaratibu. Mkurugenzi wetu alikuwa anasema kuna hitajika inaitwa nini? Directory. Lakini sisi tunataka kusema Haki za binadamu mtu ukiona imevunjwa ufanyeje? Utaratibu ukoje? Huo utaratibu upo na ni sehemu ya elimu hii ndio tutakayo itoa. Kwa hivi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba elimu ya haki binadamu inamfikia kila mtu na kila mtu ajue namna ya kuipata haki yake na kulinda haki za mwingine, la kujenga utamaduni wa haki za binadamu. Na uwezo huo tunao, kwa sababu uzuri wa Tanzania kwamba tumeungana, hatuna tofauti, tofauti na nchi zingine. Makabila 120 sote tunajisikia tuko ndugu. Hapa tumekusanyika dini zote kuu mbili kwa sababu ya haki za binadamu, wala hatuoni kwamba sisi ni watu tofauti, tunajiona ni kitu kimoja. Kwa tunachokosa ni maarifa ya kisayansi juu ya haki za binadamu na juu ya namna ya kuzipigania pale zinapokuwa zimevunjwa au zinapokuwa zinanyang'anywa. Kwa hivi kuendeleza utamaduni wa haki za binadamu Tanzania kutaifanya Tanzania iweze kuwa ni nchi maarufu kwa Afrika, na itatufanya Watanzania, kwa sababu tayari tumeshaungana, tuna utulivu. Kama sasa hivi imetokea pia, rais anaruhusu. Unajua kipindi fulani kwa tuwezi kukutana kwa uhuru namna hii, sasa hivi walau serikali imeruhusu tukutane, si ndio? Ni fursa Ni fursa, tumeruhusiwa kukutana tuweze kuongea vitu kama hivi. Sasa mambo kama haya tunapounganishwa na viongozi wetu wa dini kupata maarifa ya kuifanya dunia yetu iwe nzuri, watu wajitawale, lazima tuyape kipaumbele. Lakini tunapenda kuonyesha utofauti. Elimu ya haki za binadamu kwa nyinyi hapa mliopo mmeipata mara nyingi sana, lakini kule kwenye ngazi ya familia vijijini elimu hii haijafika. Kule mnakoita grassroots hali ni mbaya, watu hawajafikiwa na elimu hii, na ndio maana tukasema viongozi wa dini wazifahamu vizuri ili wao wazisimamie kwenye jamii zao, jumuiya zao, wanakotoa huduma za kiroho watoe pia huduma za haki msingi za binadamu. Na penda kuchukua nafasi hii kuwathibitishia kwamba kupitia Norwegian Church Aid ambao wametuunganisha, wamekuwa kuna mmoja lazima awe na nafasi ya kuambia wadau njoni pamoja, na utayari wa viongozi wetu wa dini kutoka BAKWATA, kutoka CCT na kutoka TC, utayari wao utupe uhakika kwamba ili zoezi linaelekea kufanikiwa na ni zoezi endelevu. Ni wazi tutahitaji uwezeshwaji wa hapa na pale, lakini tukishapata maandishi haya, na tuliona kwamba kutoa elimu bila maandishi vile vile hiyo elimu inaweza ikapotea. Wahasibu mnasema mali bila daftari hupotea. Kwa kweli haki za binadamu bila maandishi itapotea. Kwa hivi sisi baada ya kuona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua hilo juu ya haki za binadamu, na vile vile kwenye mikataba ya kimataifa haki za binadamu zipo, na vile vile sisi tunapaswa kuwa taifa kinara Afrika. Hebu fikirini tulipokuwa na huo unafiki wa kisiasa, hakuna iwe sisi viongozi wa dini, iwe nyinyi raia wa kawaida, serikali ilipoamua kujiondoa kwenye mahakama ya haki za binadamu ya Afrika, mahakama yenyewe imejengwa iko wapi? Iko wapi? Alafu sisi tukasema si hatutaki kuwa wanachama. Si ni unafiki huo? Mahakama imejengwa kwenu, alafu nyinyi wenyewe mnasema sisi hatutaki kuwa kwenye mahakama ya haki za binadamu Afrika, wakati sisi ni kinara wa ukombozi wa bara la Afrika. Kamati ya ukombozi wa bara la Afrika ilikuwa wapi? Ilikuwa sasa leo tunapigania ukombozi wa haki za binadamu Afrika, unasema sisi hatutaki kuwa chini ya hii mahakama, tukajitoa. Hakuna aliyekemea, hata mababa zangu maaskofu na shehe hamkukemea, mlikaa kimya. Sasa tunawafundisha watu haki za binadamu waseme Tanzania lazima irudi katika mahakama ya haki za binadamu ya Afrika, kwa sababu sisi ndio kinara wa ukombozi wa bara la Afrika. Ukombozi wa Afrika umeletwa kwa sababu ya utashi Mahiri wa wanasiasa wa Kitanzania kina Nyerere na wenzake na Karume na nini. Sasa leo tunajisahau. Kwa hivi tufike mahali elimu ya haki za binadamu iwe ndio nguzo yetu kubwa, ambayo tunapenda kusema kwamba upekee wa kitabu hiki, kama nilivyosema, narudia, umeenda sambamba na imani zetu. Ndio maana kwenye kile kitabu, kwenye ufupisho, tumeweka mahali Biblia na Qur'ani zinaunga mkono hizi haki msingi za binadamu kadiri ya tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 na mkataba ambao ndio sheria ya kimataifa ya haki za binadamu ya mwaka 1966 ambayo Tanzania tulisaini, tuliweka sahihi kukubaliana huo mkataba mwaka 66, na mwaka 76, 1976 tukaridhia mkataba wa haki za binadamu zote. Sisi Tanzania tuko tayari kubanwa na kuongozwa na huo mkataba. Sasa kwa nini? Na kwenye katiba mwaka 1984 tukaziweka haki nyingi sana juu ya sisi katiba yetu iweze kuifuata, pamoja kwamba miongozo ilikuja kwenye miaka ya 90, lakini tangu mwaka 1984 haki za binadamu unaweza kuzidai unapoona imekiukwa kwa kutumia katiba na sheria husika moja moja. Ni wazi bado kuna hitajika uboreshaji mkubwa juu ya haki za binadamu kwenye katiba yetu, lakini hata kwa yaliyopo bado tunaweza tukapata ufanisi mkubwa wa utekelezaji wa haki za binadamu. Baada ya kusema hayo, kama zinakuwa haziheshimiwi na hazilindwi, zinadaiwa na zinapiganiwa. Kwa hivi tukasema hali sio nzuri, lazima turudi tutoe elimu kwa raia wote, raia wote, watoto, vijana, akina mama, au tunaita ni makundi maalum. Taeleza kwa nini tunaita makundi maalum. Watoto, vijana na akina mama, na sasa hivi tunataka kuongezea na wazee. Makundi hayo manne tutayaita makundi maalum kwa mtazamo wa elimu ya haki za binadamu. Kwa hivi tukaliongea hilo swala, tukasema tutengeneze mpango maalum wa kutoa elimu ya haki za binadamu katika ngazi za chini kabisa, katika ngazi ya familia. Sasa tutawafikiaje wanafamilia? Tukatafakari ni nani anayekutana na wanafamilia kila siku, kwa sababu huko ndio kuna watoto, ndio kuna vijana, ndio wapo akina mama kule, na sasa hivi tutasema na akina baba wazee na bibi wazee wako kule, babu na bibi wako kule chini. Tutawafikiaje hao? Watu wazima tuliwaacha kidogo, sababu wenyewe ndio kama wanahusika kuzivuruga haki za binadamu. Yaani wale ambao ni watu wazima bado wako kazini, wanafanya maamuzi, wanasimamia maamuzi. Basi tukasema sasa, tutoe elimu ya haki za binadamu kwa viongozi wa dini. Wanafundisha Qur'ani, wanafundisha Biblia, wanafundisha sauti ya Mungu inasema nini juu ya utu wa mtu na juu ya haki za binadamu. Lakini tukitaka waungane pamoja, wafanyeje? Tutumie elimu ya haki za binadamu kadiri ya tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 ambalo ndio lilikuwa la kwanza baada ya vita vya pili vya dunia. Umoja wa Mataifa ulikutana mwaka 1948 Disemba tarehe 10, wakapitisha hizo haki msingi za binadamu, wakasema hizi haki msingi ziheshimiwe, zilindwe, ndio zitaleta amani duniani kote na zitaleta usawa kwa binadamu na usawa wa mataifa, na zitafanya utu wa mtu uheshimike popote duniani bila kujali rangi, kabila na tabaka lolote lile. Tukasema hii elimu viongozi wetu wa dini waifikie.